Msemaji wa timu ya Dodoma Jiji FC Moses Stanislaus Sylvester Mpunga amesema kikosi hicho kimewasili Dar es Salaam alfajiri ya leo Februari 11, 2025 na wachezaji wanaendelea kupatiwa matibabu baada ya kupata ajali jana baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupinduka mara mbili na kisha kutumbukia mto Matandu katikati ya Nangurukuru na Somanga mkoani Lindi, wakitokea wilayani Ruangwa Lindi walikocheza mechi dhidi ya Namungo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ya, ndugu zangu wana habari, habari za asubuhi. Tunaendelea kupeana update ya kile ambacho kinaendelea sofa kutokana na madhira ambayo yalikuwa yamekikumba kikosi chetu siku ya jana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kikosi kimewasili salama Dar es Salaam alfajiri ya leo, na hivi tunavyozungumza taratibu za kitabibu zinaendelea. Ajali inapotokea unaweza kujiona ni mzima, hauna shida yoyote, lakini ndani ya masaa 24 mwili ukaanza kudetect baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamegongwa au yalikuwa yamepata shida. Kwa hiyo mpaka asubuhi hii ya leo idadi ya majeruhi ambao wako serious hatuna, ndicho ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini majeruhi wengi sasa ni wale ambao wamechanika na kushonwa. Wako ambao wameshonwa kwenye maeneo ya uso au kichwani, wapo ambao wameshonwa katika viungo mbalimbali kutokana na kukatwa na vioo kama ambavyo mmeona picha mbalimbali za basi, vioo ambavyo walikuwa wanatokea ndivyo ambavyo vilikuwa vimevunjika na kuwadondokea wachezaji. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachezaji wana hayo majeraha ya kuchanwa na vioo, lakini mpaka sasa bado tuko jijini Dar es Salaam na tutaendelea kuwepo hapa tukiwa tunaendelea kupata matibabu sahihi kwa ajili ya kikosi kizima. Asante sana.